Ndugu zangu, leo ni Jumatano ya Majivu. Wazo kubwa na la msingi kabisa ni mwaliko huu tunaopata kutoka kwa Mama Kanisa kwamba tujibidishe kujipatanisha na Mungu. Tujibidishe kutubu kusudi tujipatanishe na Mungu. Hii ni fursa adhimu kabisa ya kumrudia Mungu. Sisi ni wakosefu, hatujafa, hatujaumbika. Alafu tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe. Yohana tuambia hayo katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza ya 8 mpaka ya 10. Sio hivyo tu, sisi ni vigeugeu, tunamsifu Mungu, tunamwabudu Mungu na tunaweza kumgeuka sana. Ndio maana basi ishara kubwa kabisa siku ya Jumatano ya tabia yetu hiyo na hulka yetu hiyo ni kupakana majivu. Majivu haya ni mapato ya matawi ya mitende, ya mizeituni, ya matawi yote ambayo yaliruhusiwa na kanisa, tuliyotumia siku ile ya kumshangilia Bwana, siku ile ya Dominika ya Matawi. Alafu sio hivyo tu, sisi ni mafundi wa kutenda dhambi, ni mafundi wa kufuzu mambo yetu ya aibu, tunafanya kwa akili kabisa dhambi. Sasa jambo hilo Nabii Baruku anatuambia kama tunavyofuzu vizuri na kufanya kazi zetu ovyo za ovyo hizo, basi tumrudie Mungu mara 10 zaidi. Yaani tufanye bidii kubwa ya kumrudia Mungu. Baruku sura ya 4 aya 28. Sasa katika kujali hayo, Mama Kanisa ametuwekea muda huu wa siku 40 ambazo tunaanza leo mpaka Pasaka. Pale tutakuwa tumetimiza siku 40 tukiondoa siku zote za sikukuu na Dominika. Sasa wakati huu tunaitwa wote tujikite katika kutubu. Injili inatuonesha hiyo. Injili sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 6 na aya 16 mpaka ya 18, Injili ya Mathayo inatuonesha hapo mambo ya kufanya katika Kwaresma. Tufanye mambo matatu, si kwa ajili ya maonesho, hapana, kwa ajili ya kumtafadhalisha Mungu, akiridhia hayo tunayoyafanya, akiona jinsi tunavyojidhili, yeye atukweze. Jambo la kwanza ambalo Kristo anakazia hapo ni kufunga. Nia yake kufunga huko si kukaa tu na njaa, bali kujitaabisha ili Mungu akiwa kama alipanga kutuadhibu aghairi adhabu hiyo, na dhambi zetu sisi tudhibiti kwa kitendo hicho. Jambo lingine ni kusali. Kusali vizuri ili Mungu aweze kutukuzwa, sisi tupate neema na baraka zinazotokana na tendo hilo. Na jambo lingine ni kuwakumbuka watu wenye dhiki ambao wanataabika hapa duniani, hivyo kuwasaidia maskini. Hayo nayo tuyafanye kwa moyo wa toba, moyo wa kumtafadhalisha Mungu na kumuomba yeye atughofiri katika hayo tunayomkorofisha. Injili hiyo inakatika hivyo, inataka hayo matatu tutakapokuwa tunafanya yasiwe na chembe ya kujionesha. Yoeli anakuja na kutuambia kitu leo katika sura yake ya pili tuliyosoma aya ya 12 mpaka 18, tunaambiwa mwaliko huu wa toba ni wa wote, tena wote kabisa. Yanaorodhesha hapo watoto kwa wakubwa, watu wote, wazee na vijana, hata wana harusi wanatakiwa nao wajikite katika swala hili la toba, nao wafunge ili Mwenyezi Mungu atuhurumie, ili Mwenyezi Mungu awe anatuandika vizuri katika kitabu chake cha uzima. Na katika waraka wa pili kwa Wakorinto tuliosoma leo sura ya 5 aya 20 mpaka sura ya 6 aya ya 2, tunaambiwa hapa sisi tufanye hayo yote sio kwa ajili ya kitu kingine isipokuwa kujipatanisha na Mungu. Na Paulo anatupatia mfano hapa kwamba kazi ya kujipatanisha na Mungu ishaanzwa na Yesu Kristo.
Sisi tunatakiwa tu kumalizia au kushiriki au kuungana nayo, kwa sababu uokovu au jambo hili la kutukomboa ni mradi shirikishi, sio kwamba Kristo amemaliza alafu sisi tukae na kubweteka tu. Tunapaswa na sisi kuchangia mradi huo kwa kutubu, kwa kutenda matendo mema na kadhalika. Sasa ili mambo haya ya kujiweka sawa na kujipatanisha na Mungu yaende vizuri, Mama Kanisa atakuja sasa na kutupatia sisi desturi mbalimbali ambazo zitakuwa zinatukumbusha tusiache njia hiyo au tusijisahau. Desturi hizo utakuta sasa wakati huu wa Kwaresma kuanzia leo, basi maadhimisho ya misa za ahadi, misa sijui za kuchagua kufanya nini, zozote zitakatazwa. Itabaki tu misa zile zinazoendana na zoezi hili la kujipatanisha na Mungu kwa toba kadiri ya vitabu vyetu vinavyosema, na mambo mengine yataruhusiwa ikiwa kutakuwa na nia maalum kweli au sababu nzito sana. Jambo hilo litafuatiwa pia na kusitishwa kwa vitu vyenye kuashiria furaha. Nyimbo za furaha furaha zitakuwa sasa tunaziweka pembeni. Wimbo wowote wenye aleluya ndani hatutakuwa tunajihusisha nao. Kwa sababu hiyo tunataka aleluya tuimbe kwa furaha kabisa wakati ule tutakapokuwa sasa katika kilele chenyewe cha ufufuko wa Bwana. Kwa hiyo hata ile inayoitwa Te Deum wakati ule huu wa Kwaresma hatutakuwa tunaisali au tunaimba. Sio hivyo tu, mapambo mbalimbali kanisani yatakatazwa, maua, altareni na kadhalika. Tutapenda wakati wote huu wa Kwaresma tuzungukwe na rangi ya zambarau kutoka mavazi ya padre na vitambaa vya altareni, ili rangi hii ya zambarau inayofananishwa na majivu iwe inalia mioyoni mwetu, iwe imejaa machoni mwetu, na wakati wote tuwe tunapata changamoto ya kutubu. Sio hivyo tu, ala zitakuwa zinasitishwa, hata kinanda kitakuwa kinawekwa pembeni. Ala zozote za muziki pamoja na kinanda vitaruhusiwa kwa kiasi kile tu vinavyosaidia waimbaji kuimba, lakini sio kupigwa ala hizo kwa mbwembwe za nyukilia. Basi hayo yote tutayafanya ili tujikumbushe na watu tubaki hasa katika zoezi hili la kutubu na kujipatanisha na Mungu. Basi tunaalikwa tuyafanye hayo sisi sote, kwa sababu ndugu zangu, tunaamini na kwa moyo wetu wote kwamba tutakapokuwa tunajibidisha katika mambo ya kiroho, tutakuwa tunajiweka karibu na Mungu. Tugaegae na upwa, hatutakula wali mkavu.